Tunaungana na afisa habari kwa upande wa kikosi cha Pamba Jiji Moses William, yeye apate kuzungumza kwake. Amekuja katika jiji la Dar es Salaam la wajanja kweli kweli, lakini amevuna alama zote, ameondoka nazo, anaenda nazo Mwanza sasa. Unaweza kuzungumziaje mechi ambazo mmecheza Dar es Salaam na namna ambavyo mmekutana hizi klabu na mmeweza kuvuna, mmesogea katika nafasi ya pili kwa kuweza kufikisha alama 37?
Wakati mechi inaendelea, hii t-shirt ilikuwa hainitoshi yani, lakini baada ya dakika 90 unaona sasa nimenawili navutia. Ya kimsingi tuwapongeze Pan, wametoa upinzani mkubwa sana kwenye mchezo wa leo. Ni timu bora, haijapata tu matokeo chanya kwenye michezo kadhaa, lakini haimaanishi wana timu mbaya. Spirit ya wachezaji wetu, maturity level ambayo tuko nayo na focus ambayo tuko nayo kuelekea kwenye michezo kadhaa ndio imekuwa silaha kubwa katika mchezo wa leo na hasa hii michezo miwili ambayo tumeicheza hapa Dar es Salaam. Hapa Mlandizi watu wamefurahia kuona wachezaji wakubwa wa ligi kuu ndani ya NBC Championship. Tunawaaga, tunaenda kuendelea kutoa burudani nyumbani kwenye michezo yetu mitatu inayofuata pale pale katika ardhi ya Makala, tunaenda kutoa burudani nyingine.
Mmekuwa mna walinda milango mahiri kabisa, yuko pia Shabani Kado na mwingine, lakini kwa nini mmemsajili John Mwanda katika kikosi chenu?
Yako mambo ambayo yanabakia ndani, lakini mambo mengine mtayaona kulingana na muda. Hii ni timu ambayo inaanza kuishi kwa ajili ya ligi kuu, sio kwa ajili ya NBC Championship. Kwa hiyo ukiona jambo lolote linafanyika, kuna project ya muda mfupi na project ya muda mrefu. Kwa hiyo mtatuelewa baadaye baada ya michezo kadhaa kwamba kwa nini tunasajili magolikipa ili hali tunaye Shabani Kado kama ulivyosema, Wandu Jackson yupo, si ndio? Kwa hiyo mtatuelewa baadaye, lakini kwa sasa itoshe kusema ni malengo ya taasisi, tunajua kwa nini tunafanya hivi. Huku nje hizo taarifa haziwezi zikaja, ila mtatuelewa. Narudia tena, malengo yetu sio ya NBC Championship. Hapa tupo kikanuni, tuko ukiona jambo lolote tunalifanya, malengo yetu sio hapa, tunafikiria zaidi kunako NBC Championship. Watu wafurahi, wawashukuru sana TV3 kuonesha hizi mechi, kwa sababu katika hali ya kawaida kama sio TV3 unamwona Chanongo wapi? Katika hali ya kawaida unamuona Peter Mwalyanzi wapi? Shughuli anazozifanya Suma hapa MVP wa msimu ni kubwa sana. Shughuli ambazo zinafanywa na Wanda Kid wa NBC Championship ya Mashaka ni shughuli kubwa. Sasa bila TV3 watu wangeziona. Kwa watu waendelee kuangalia TV3. Sisi Pamba Jiji tunahakikisha tunaendelea kuwafurahisha, na kila mtu ambaye atalipia kingamuzi kuangalia TV3 akisikia Pamba Jiji inacheza, basi hela yake itakuwa haijaenda.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.